Raba shaka raba na mama yeke msikariando yakashika yeke mama yake yeke. Ninaomba Baba uweze kuisaidia familia hii. Ninaomba kwa ajili ya uzima, ninaomba kwa ajili ya nuru, ninaomba kwa ajili ya mwanga, ukaipe ulinzi familia hii.
Vipi? Kwema? Kuna usalama?
Ya, usalama upo. Usalama upo mwingi sana. Ila unapaswa kumshikilia sana huyu binti, maana ana kitu kikubwa ndani yake.
Mchungaji, ni kitu gani iko ambacho yuko nacho?
Hauwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika utanielewa. Hata hivyo anaonekana ni binti mwenye nidhamu, mwenye hekima, busara, msikivu, pia mwenye kujali.
Ni kweli kabisa. Uko sahihi sana mchungaji. Ni tabia alionayo. Nashangazwa umewezaje kuyajua hayo yote, maana hauishi na sisi nyumbani. Hapo sasa naamini kuwa wewe ni mchungaji wa kweli.
Tunaweza kuendelea na maombi.
Sawa baba.
Ee Mungu Baba, tunaomba, tumekuja tena kwa mara nyingine vijana wako. Tunaomba kwa ajili ya uzima, tunaomba kwa ajili ya uzima wa familia hii, na ikabidhi familia hii mikononi mwako Baba. Naomba ukailinde, ukaipe nguvu, ukaipe nuru, ukaiatamie. Raba shaka na mama yake musika riando, robo saka na mama yeke yaka yeke mweka musika. Mungu Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba ukaipe uponyaji, ukaipe nguvu, ukaipe nuru, ukaipe mwanga familia hii, in the name of Jesus Christ.
Sipa, hiki ndicho kinachokufanya ung'ang'anie humu.
Hayakuhusu.
Siku zote nilikuwa najiuliza ni nani msaliti katika kikundi chetu? Nauliza nyinyi. Nauliza nyinyi. Salim, ni nani anayemzunguka? Siku zote tunapoweka target mambo yetu yanaenda sawa. Na kama tukifanikiwa, nyinyi nyote mnafaidika. Iweje hili? Ni kwa nini hili? Maanake hatufanikiwi kwa sababu kuna msaliti ndani yake. Je, ulishajiuliza ukinisaliti mimi ni kitu gani unafanikiwa? Faida yako ni nini? Nauliza nyinyi. Sasa basi, ninachotaka kujua ni nani ametoa hii siri?
Mr. Kapuya, mbona sikuelewi? Au umeanza kuchanganyikiwa sasa hivi? Ni siri gani hiyo ambayo unaizungumzia?
Alafu Mr. Kapuya, hii ni siri baina ya watu watatu. Mimi sioni kati yetu kama kuna msaliti. Huyo msaliti unayemzungumzia wewe ni msaliti gani?
Naombeni mrelax. Nimekuja na hili, nilitaka kupima tu imani yenu. Na nilichotaka mimi kukijua ni nani yuko na mimi na nani hayuko na mimi, na si vinginevyo.
Kwa hiyo msihisi kama kuna kitu nimebaini. Umoja katika kazi ni kitu ambacho nakihitaji na sio vinginevyo. Lakini very soon mtafurahia kwa kile kitu ambacho nitawaletea mbele yenu.
Mr. Kapuya, hebu kuwa makini bana na vitu vyako unavyokuwa unavifanya. Tutauana.
Mr. Kapuya, watu wengine tuna pressure. Acha hizo mambo zako bwana.
Nakupenda sana, dil mera wewe tu. Nilipokuona baby moyo ulidunda, mapenzi ya ghafla nikawa nauguza. Teri aankhon mein nikaona dunia, wewe ni malaika wa maisha yangu pia.
Ukicheka najikuta napagawa, penzi lako baby linanichanganya. Usiku kucha nawaza sura yako, meri jana siwezi acha mapenzi yako.
Kuchi kuchi baby nakupenda, dili yangu yote ni yako mrembo. Habibi wangu usiniache, teri mohabbat limenigusa moyo.
Kuchi kuchi hota hai, nikikuona moyo wa dance.
Nakuhitaji karibu na mimi, my sweetie jaan romance.
Mr. Mponda, bosi wako Nzungu ameweza kumkabidhi kampuni yake yote Mr. Kapuya. Hivyo basi Wewe una nafasi ya kuweza kulifuatilia hilo ili uone hatima juu ya hilo ambalo linatendeka sasa. Ikiwezekana anzia ofisini.
Mr. Kapuya, nimechoka na ahadi zako za uongo. Hivi kila siku umekuwa ni mtu wa kutuahidi tu ahadi. Nakumbuka mimi nimefukuzwa kazi, sina kazi, sina chochote. Mr. Kapuya, hivi unafikiria nini na unawaza nini? Unaniwazia nini mimi? Sina chochote ninachokitegemea. Mtu unayemtegemea ni wewe, na wewe umekuwa mtu wa kupanga mipango afu haitimii. Mimi nifanye nini, Mr. Kapuya?
Selini, acha! Hivi unajua hiki unachokifanya ni sawa sawa na kuchezea almasi katika tundu la choo. Alafu Mr. Kapuya, mpaka mida hii unanishangaza. Inawezekana vipi bosi Nzungu akuamini kiasi cha kwamba akuachie kampuni yake?
Ya. Ni Mr. Kapuya. Mwingine ni photocopy.
Mr. Kapuya, Grace, mbona mimi mnanishangaza? Ina maana unataka kusema Bosi Nzungu ameamua kumkabidhi Mr. Kapuya kampuni?
Yes, na sio kampuni tu. Tunakuelekea. Atanikabidhi hadi mali zake zote. Na hapo sasa ndipo mtakapojua kwamba inatafuta pesa. Nyie nyote mtafaidika.
Hapo mimi ndo napopendeaga. Yaani ukipanga mipango yako unahakikisha kabisa imetimia.
Unataka utulie. Selini, hii kazi tuliyoanzisha ni ngumu sana. Imenipelekea mpaka nijiulize ni kwa nini nimeianzisha.
Mr. Kapuya, bado unanishangaza kabisa, wala hata sikuelewi. Kwani Mr. Mponda kafanya nini?
Mponda amekuwa very smart katika mipango yake, hivyo inatupa ugumu wa sisi kumwini, na inaelekea anajua kila kitu, anajua mipango yetu yote. Nashindwa kuelewa ni nini kipo katikati yetu.
Mr. Kapuya, uko sahihi kabisa unachokizungumza. Kudili na Mr. Mponda inakupaswa utumie akili, sababu Mr. Mponda sio mtu wa kawaida kama unavyodhani.
Nikujuze tu kitu ili uweze kudili na mimi. Badili plani bro, la sivyo utaishia kufeli tu.
Toka humu ndani, hatukutaki. Hivi wewe, tukwambie mara ngapi uweze kutuelewa? Yaani tangu umefika katika hii nyumba matatizo ni mengi sana. Unatuzuia katika vitu vingi. Kwanza, kula ni wewe. Yaani kama vile mashine ya Mjerumani ndugu yangu. Wewe mwanamke au mwanaume? Sikia sasa. Huu ndio mwisho wako leo.
Ndio. Yaani toka umefika humu ndani, yaani mara kwanza tukawa tunapika ubwa nusu na robo humu ndani. Toka umefika wewe tunapika kilo 2 sasa hivi. Angalia kimekuja chembamba kimekondeana. Yaani mishavu sasa hivi imekutoka kama mimba ya panya, muangalie kwanza.
Hicho mimi ndo nacholalamikia. Haiwezekani mtoto hakika nishinde mpaka mimi kula gentleman. Sikia, toka.
Ondoka kwanza nakuchelewe.
Toka.
Nilikuonya kwa maneno matupu. Umeona haitoshi. Unaendelea eh? Sasa leo nimekuja kukuonyesha kwa vitendo.
Mungu Baba, naomba kwa ajili ya kuvunja na kuteketeza hizi nguvu za giza zote ambazo zinazingira katika nyumba yangu. Ninaomba kwa ajili ya uzima, ninaomba kwa ajili ya kukemea pepo mchafu, shetani, nguvu zote za giza, nguvu za giza zote naomba ziondoke. Nakemea, nakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka.
Haleluya. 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 Haleluya.
Ni nani aliyewapa mamlaka kumtimua Nyota humu ndani? Mnajichukulia maamuzi, si ndio?
Lakini kaka,
Hakuna cha lakini. Alafu ninapozungumza sitamani kumuona mtu mwingine anaongea. Sijui unanielewa? Mimi najua Nyota yuko humu ndani kwa ajili ya nini? Msitaki kunipanda kichwani. Msitaki kujiamulia maamuzi mnayotaka nyinyi humu ndani. Mimi ndiye mwenye mamlaka na ndio mwenye maamuzi ya kuzungumza nini kiwe na nini kisiwe. Nyota! Nyota! Njoo. Nazungumza na nyinyi. Hiki ambacho mmekifanya siku ya leo ni kuvuka mipaka. Haya, ni nani aliyemleta Nyota humu ndani?
ni wewe kaka.
Kwa nini mnamtoa Nyota humu ndani?
Lakini kaka, hata ingelikuwa ni wewe ungefanya maamuzi kama haya. Nyota sio kuja kunichungulia mimi ndani.
Uliniambia
Lakini kaka,
hakuna cha lakini. Hivyo ambavyo mnavyovifanya mnajisahau. Kumbukeni, nyinyi wote ni wakuja humu ndani. Sasa muda wowote mnaweza mkaondoka.
Mume wangu, hata hivyo Nyota amekuwepo mjeuri sasa hivi. Yaani kimwambia kitu hata nisikilizi. Ananijibu vibaya tu.
Hilo nasema wewe. Nyota, anachozungumza dada yako ni sahihi?
Kaka, mimi unajua ni kweli.
Hakuna. Sikilizeni nyinyi. Kuanzia sasa hivi sitaki kumuona mtu yoyote humu ndani. Kila mtu achukue mabegi yake muondoke.
Sasa mume wangu, kweli tuondoke kwa sababu ya Nyota hivi kweli hata ufikirii?
Nyamaza. Ninazungumza na wewe unazungumza. Ni nani mwenye mamlaka kuzungumza humu ndani? Sitaki kuona mtu yoyote ananijibu nikiwa nazungumza. Nilichokiongea ninamaanisha. Sasa basi, naomba mnyanyuke, kila mtu aondoke.
Grace, usitaki kutuona sisi kama wajinga na usitaki kutuona kama hatuna akili timamu. Nina imani kwa hili, wewe ndio unahusika 100%. Tena usije ukajaribu kunidanganya chochote. Grace, hivi unaweza kuniambia Mr. Mponda kapajuaje hapa? Na kamleta nani? Unataka kusema kwamba alilala akaota akapajua hapa? Siku zote najiuliza mtu gani anatusaliti? Tukifanya jambo jambo haliendi. Tukipanga mikakati mikakati haifanikiwi. Kumbe msaliti mkubwa ni wewe, nyoka shetani wewe. Hivyo unajielewa kabisa?
Selina, umepatwa na nini? Mbona unaongea kama umechanganyikiwa, nisikuelewi? Sasa hilo unaolisema wewe linawezekana vipi? Hali ya kuwa tumepambana wote mpaka kufikia hapa. Inawezekana vipi kuwa msaliti mimi?
Yaani unavyoongea kama mtu kweli. Wala hata mshipa wa aibu huna. Yaani unarukaruka huku na kule huku na kule. Uwezo ukanidanganya kuniambia kwamba eti hamna kinachoendelea sijui nini na nini. Hali ya kuwa Mr. Mponda anafika na wewe unafika. Yaani kuonesha kwamba mlikuwa mnaongozana kipindi mnakuja. Grace, unachokitafuta utakipata soon.
Nyota, nikijaribu kurejea maneno ya mchungaji, kuna taswira nyingine ambayo naipata kwenye kichwa changu kukuhusu wewe. Unajua, mchungaji alisema mambo mengi sana kukuhusu wewe. Mchungaji alinisihi pamoja na kuniomba niweze kuwa karibu sana na wewe, nikulinde, nikushikilie, sababu Wewe inaonekana ni msaada kwangu, na hilo mimi nalithibitisha. Tangu uje kwenye maisha yangu kuna mambo mengi sana naona yamebadilika. Najikuta mambo yangu yanakuwa mepesi, hali ya kuwa nipo katika kipindi kigumu, na ndio maana nikaamua nikuite hapa. Nyota, kwa nini unaamua kunisaidia?
Kaka Mponda.
Uniwezi kwa nguvu, labda uniwezi kwa ujanja ujanja tu. By the way, nikupongeze sana sababu kazi niliyokupa uifanye umeifanya ipasavyo. Hongera sana. Lakini mara baada ya hii project kuna project nyingine ambayo nahitaji nikupatie. Unajua lengo, nahitaji tuwasambaratishe kabisa wapumbavu, na nakutegemea katika hilo.
Sawa, usijali kuhusu hilo Mr. Mponda. Labda tu nikwambie kitu. Niliweza kufanya kazi yangu kwa uadilifu, na mpaka sasa hakuna mtu yoyote aliyeweza kunigundua.
Grace, hili mimi nililijua na nilianza kukufuatilia mapema kabla hujagundua. Ulikuwa unahisi ni siri sana eh?
Mr. Kapuya, mbona sikuelewi? Kwani kuna kitu chochote ambacho umesikia labda?
Mnahisi mnaweza mkafanya kitu chochote na mimi nisijue? Haiwezekani. Na kama ni hivyo mmejidanganya. Na kwa taarifa yenu, hamwezi kufanikiwa chochote kwa sababu mmejisahau. Hamjui mnadili na mtu wa aina gani. Oya, mimi ni mafia, itawasumbua.
Mimi simaanishi hivyo ambavyo unavyofikiria wewe.
Uwe na siku njema.
Umeanza lini uchawi? Unasema mimi mchawi, kumbe wewe ndo mchawi. Sikia nikwambie Sipa, sikuwahi kuwa mshirikina na sitokaa niwe mshirikina. Hivi hivi na imani yangu, unavyoniona mimi dada yako, ndivyo nitakavyokufa hivyo hivyo na imani yangu. Kwa hizo tabia ulizozianza, ulipofikia ni pabaya mdogo wangu. Yaani wewe ndio wakunitokea njiani kama mzimu.
Mimi mshirikina? Ama kweli wanga wanajisahau sana. Yaani uchawi wako wewe na upuzi wako uliokuwa unafanya dhidi yangu umeamua kunihamishia mimi, si ndio? Nakuuliza, si ndio? Sikia dada, mimi sidhani kama na mjadala na wewe tena katika maisha yangu. Yale yote niliyoongea huko mwanzo nadhani yanatosha. Sasa hivi ni kufanya tu maamuzi. Nishasema sitaki undugu na wewe, na kuomba zingatia.
Kama ulivyoamua kunikana mimi dada yako, hata mimi vile vile nishachukua maamuzi yangu. Kwa hizi tabia zako ulizoanzisha, hapa nilipo namsubiria kaka yako. Akifika tu tutajua mwisho wake.
Unasema nini? Kaka hawezi akakukuta hapa. Yaani hivi tunavyoongea una sekunde hizi za kukaa humu ndani. Mlango ulioingilia ndio huo mlango unakwenda kutokea. Sijui tunaelewana? Changanya mbariga zako utoke katika hii nyumba sasa hivi.
Stoki.
Nini?
Nimekwambiaje Sipa? Huu mguu unaoona hapa, kwa leo sitoki nje pasipo kuonana na kaka yako.
Dada, toka!
Sitoki.
Toka! Afu unaona kama hivi unataka kunizoea sana, si ndio?
Siku zote nilikuwa nawaza na kufikiria ni nani anayevujisha siri zetu. Sikupata majibu kwa mara ya kwanza, lakini nakumbuka ile siku ambayo niliamua kufanyia challenge. Nilibaini jambo, na nilibaini jambo kupitia nyuso zenu, na nilijitahidi sana kuliepusha hilo na kuwasihi tuwe kitu kimoja. Lengo la kuwa kitu kimoja, tufike tunapopahitaji, tupate tunachokihitaji pia. Na sio hivyo tu, nilijitoa kiasi kwamba niweze kuinua kimaisha. Ukumbuke awali tulikuwa wengi sana, na kila baada ya muda tunafanya mchujo, tunazidi kupungua. Maana yake tunatoa watu ambao sio waaminifu, tunaingiza watu ambao ni waaminifu. Maana yake kila tunapoweka watu ili tufanye mambo yetu yaende sawa, watu wanakuja tofauti. Na ndio kisa cha sisi kuendelea kupungua. Grace ndio msaliti wetu.
Mr. Kapuya, nakubaliana na wewe kwa 100%. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa namwangalia nyendo zake nilikuwa sizielewi. Na nilipokuja kustuka ni pale tunapanga mipango inafeli. Yaani tukipanga hivi mipango inaenda hivi. Na kama unakumbuka ile siku ulipotuacha hapa mimi na yeye, nilijaribu kukaa na kumdadisi, lakini alirukaruka kama maharage. Kwa ile uliloniambia, nimejaribu kuunganisha na ile siku alipokuja na Mponda humu ndani. Sasa napata majibu kamili. Na ukiwa unamwangalia wala huwezi ukamzania hivyo. Yaani ni mnafiki aliyepitiliza. Kwa hiyo mimi hapo cha kushauri Mr. Kapuya, kama ameamua kutusaliti, wewe achana naye. Kikubwa tumebakia sisi wawili, basi tupige kazi. Au kama unaona kwenye hili kundi letu tumebakia wawili, inahitajika mtu wa kuongezeka, basi nitafute. Kama haiwezekani, achana naye.
Na si hivyo tu, nimefuatilia nyendo za Grace hatua kwa hatua. Huwezi amini, kwa macho yangu nimemkuta nyumbani kwa Mr. Mponda. Yes. Na baada ya kuniona alistuka. Na si hivyo tu, ameongea mengi sana na mpaka kupelekea kampuni imerudi kwenye mikono ya Mr. Mzungu. Lakini nimeshampasha habari achunge sana maisha yake. Je, kisikaanzisha ubaya na mimi? Nataka atambue nilimtoa wapi na sasa yuko wapi, kafanya nini.
Mimi nakubaliana nawe. Utakaloliamua sawa.
Nimekuamini tufanye kazi.
Nakuamini pia Mr. Kapua.
Ukija kunisaliti kama mwenzio, unajua kitakacho kukuta.
Kuwa na imani na mimi.
Sitegemei hayo.
Karibu.
Asante.
Ndio dada, nakusikiliza. Ni muda mrefu hatujaonana. Karibu.
Asante kaka, nimefurahi kukuona pia, maana kila nikija hapa sikukuti, ila leo nimefurahi kukukuta.
Ni kweli ubize wa majukumu.
Ni kweli kaka, naelewa, lakini mimi kilichonileta hapa sio jambo kubwa sana kaka. Mimi kilichonileta hapa, najua hili ninalotaka kukuambia litakuumiza na utashangaa sana, lakini ndivyo inavyotakiwa. Inafikia hatua binadamu tunatoa maamuzi magumu, sio kwa kupenda, ni kulazimishwa. Najua hutonielewa kwa hili ninalotaka kukuambia, ila inanibidi nikuambie. Mimi kwa sasa kaka, naomba niendelee kuwa na maisha yangu, nimuache mdogo wangu naye akae na maisha yake. Anahitaji iwe hivyo, na mimi katika hili nimeamua kukubaliana naye kama anavyohitaji yeye. Nimeweza kumlazimisha mdogo wangu, nimembembeleza vya kutosha, kila mara namfuata, lakini kawa ni mtu mwenye jeuri, kejeli, haeleweki sasa hivi, uchawi sio uchawi, mzimu sio mzimu. Kiuhalisia mdogo wangu amebadilika sana.
Okay. Kwanza niseme pole sana, lakini hiyo hatua ambayo mmefikia sikuwa naifahamu kabla. Umefanya jambo zuri la kiungwana. Mimi nikuahidi kitu, nitakaa naye chini, nitazungumza naye.
Kaka, mimi na Sipa tumefikia mwisho, na hili halitokaa liwezekane.
Hapana dada, huko ulipofikia ni kubaya zaidi. Mimi nafikiri bado kuna muda na nafasi nyingine ya kuweza kuzungumza katika hili wote kwa pamoja na tukapata suluhisho. Lakini wewe kusema kwamba udugu ufe, sioni kama ina afya hiyo. Mimi nikuombe kitu kimoja, hili swala naomba uniachie mimi, alafu mimi nitajua namna ya kufanya.
Mkuu, nimekuja nina shida. Ninahitaji uniongezee nguvu. Kila ninapotaka kumgusa Mr. Mponda, kuna mtoto anatokea na kunizuia. Ana nguvu za ajabu. Tafadhali mkuu, naomba uniongezee nguvu ili niweze kupambana naye.
Tap tap screen. Mshare live tuwe wengi. Juma nakupenda pia. Neila niko Dar es Salaam kipenzi.
Dada. Dada,
Nini?
chakula changu ndo hiki.
Oh, sorry guys. I will back. We huoni? Ushibi?
Lakini sijaona mboga.
Oh. Unataka mboga?
Dada, basi nitakula hivyo hivyo.
Kata ugali. Chovi hapa. Kula. Si unataka mboga? Usihofie. Kuhusu raza utaipata, maana na siku 3 sijaoga. Kwa hiyo mboga ina chumvi nyingi na imani utafurahia.
Dada,
Chovya! Chovya! Wewe unataka mboga wewe? Changamka. Tazama. Kula anasema wewe. Tafuna. Changamka. Meza. Na wale wako utapike. Kata jingine. Kata tena. Alaka changamka wewe.
sitarudia tena kukusumbua.
Chovya. Wewe. Kula. Changamka. Tafuna. Na wale wako utapike. Potea hapa.
We Nyota. Kaniletee maji ya kunywa. Nyota. Au basi nenda. Unaniletea maji gani haya? Haya maji sana kunywa mtoto? Hata kiu haishi. Kaniletee maji huko. Haya maji si ya moto. Wewe. Mshika ukaniletee maji ya baridi. Sijui ilipoje hili. Hivi wewe unanitafuta nini? Mbona unapenda kuniongelesha nionekane na roho mbaya? Yaani umeniletea tena maji nusu. Hivi akili yako ipoje? Mbona uko kama vile bogas?
Lakini madam,
Kwa unanijibisha mimi? Mimi naongea unanijibisha. Tunalingana. Unaniweza, si ndio? Naona akili yako imelala. Inataka kuamshwa. Weka hayo maji chini. Weka maji chini. Aya, lala chini, tambaa kama nyoka.
madam, mimi siwezi.
Tambaa kama nyoka, usinivuruge akili yangu. Changamka hapo. Mama, tambaa kama nyoka hapo.
Mango. Baby. Mango. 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 Mango.
तुम जानती हो, हमारी मोहब्बत बहुत खूबसूरत थी। हमने साथ जीने के सपने देखे थे।
लेकिन शायद खुदा को कुछ और मंजूर था। आज तुम मेरे साथ नहीं हो, लेकिन तुम्हारी अभी अभी।
Mungu, kwa nini umeniacha? Nitacheza na nani mimi? Mungu, Mungu, rudi. Shakshi karo. मेरा दिल है तुम्हारा, मेरा जीवन साथ।
हम दोनों की मोहब्बत कितनी हसीन थी, हर पल में खुशियों की ज़मीं थी।
Wewe umepata wapi mamlaka ya kumpiga huyu kofi? Unataka kutuzoea, si ndio?
Shikamoo Kaponi.
Wewe nani kakupa mamlaka ya kushika laptop yangu? Hivi Nyota, nikwambie mara ngapi uweze kunielewa? Mbona unapenda kunikosea sana wewe? Hivi nifanye nini uweze kunielewa? Nishakwambia sitaki mazoea na vitu vyangu, lakini unielewe. Sasa sikia, hapa ni kama umemchokoza Bea. Ndo kwanza mdundo unaanza. Kwa vile umelianzisha, mimi nalimaliza kama kawa. Yaani hamna kupoa. Shika masikio. Una masiala na mimi, si ndio? Una masiala na mimi, si ndio? Fanya hivi, shika masikio haraka. Sikia, shika vizuri bwana. I say ya Rabbi, nakuchukia wewe. Nakuchukia wewe mbwa. Wewe. Sikia. Aliyokuambia unyanyuke nani? Nakuuliza, aliyokuambia unyanyuke nani? Nitakubutua wewe.
Mbutoe.
Mr. Kapuya, usitaki kuniambia wewe ni mchawi.
Nilikwambia ukae makini sana. Sasa leo ndo nataka nikuonyeshe upande wangu wa pili.
Sipa, nimekuvumilia sana mdogo wangu, na ndio maana wakati mwingi nilikuwa natumia nafasi ya kukuelekeza. Naona hiyo akili yako imegoma kuelewa. Sasa basi, nimezungumza vya kutosha, ifike hatua tu niseme nimechoka. Humu ndani sioni tena kama una nafasi ya kuendelea kubaki. Wewe upoje? Kwani Nyota amekufanya nini? Eh? Mbona kila siku imekuwa ni kujirudia tu matukio yale yale?
Lakini kaka, mimi naona unanionea tu. Hata kama ingelikuwa ni wewe, usingeweza kukubali mtoto wa kike akudharau. Nyota ananidharau humu ndani, mimi sio kitu kwake. Yaani kauli anasikiliza ni ya kwako tu. Hivi kweli?
Sasa sikiliza, akudharau asikudharau, humu ndani imefika mwisho. Sitaki kukuona tena. Kusanya mabegi yako, nenda kwa dada yako.
Kaka, naomba nafasi ya mwisho.
Wewe, hakuna cha mwisho hapa. Nimeshakulea, imetosha. Huruma sio malezi. Unataka kufanya nini? Sikiliza nikwambie wewe, hiyo michezo nataka kuileta mimi mwenyewe naifahamu fika.
Asalamu alaikum. Kiti watu hawezi kutoka humu ndani. Bila hivyo mnaweza mkapata wote shida.
Sasa huyo kiti aseme, huyo sijui nani aseme, mtajua wenyewe. Sitaki kumuona humu ndani wewe na huyo kiti wako kwenda, sitaki kuwaona huko.
We kaka, usiwe jeuri. Ili kiti watu waweze kutoka humu ndani, inahitajika damu ya mtu imwagike.
Unataka damu eh? Sasa mtachukua na hizo damu zenu mtakunywa. Wapuzi, hakuna damu wala damu. Sitaki kuona mtu.
Ama kweli amezamiria ubaya. Mpaka hii mbinu amekataa. Taenda wapi mimi? Kwa dada nishavuruga, hapa nishavuruga. Ah, ya Rabbi.
Alo?
Yes, hello. Niambie Grace.
Mr. Mponda.
Niambie Grace.
Kuna matatizo kwa mwenzi wa sielewi.
Matatizo gani hayo? Mbona uko hivyo unaema sana?
Ni Mr. Kapuya.
Mr. Kapuya. Mr. Kapuya amefanyaje?
Mr. Kapuya mwenzi ni mchawi kumbe. Kanitokea kwenye mazingira ambayo mimi siyaelewi.
Grace, hapana, hayo itakuwa ni mawenge tu. Haiwezekani ikawa hivi.
Hapana kweli.
Ni tukio ambalo mimi sikulitegemea kabisa.
Aha. Basi sawa Grace, nitakuelekeza ulipo ili ikiwezekana twende kwa mchungaji wako ukapate maombi.
Sawa.
Hivi unajua kabisa mimi mwenzio nimekumiss. Muda mrefu kabisa hatujakutana. Na ni muda wote tuko busy na kazi. Basi kwa muda huu hata mdogo tulioupata, naomba basi tuutumie mpenzi.
Selini, nawezaje kuenjoy hili hali ya kuwa mambo ya kila siku yanazidi kuwa mabaya? Najua unavyojisikia, lakini kwa leo mimi siwezi.
Mr. Kapuya, hebu basi jaribu kunielewa. Yaani wewe kila muda ni kufikiria tu kazi. Kazi zipo basi na mambo mengine yapo. So muda wote ukawa unaumiza kichwa kuhusu kazi. Naomba upe moyo muda wa kupumzika. Nakumbuka ya kwamba ukipumzika vizuri utapata akili mpya na utaweza kupata ufafanuzi uanzie wapi tena. Sasa wewe muda wote unakaa unafikiria kazi, mimi unanikera bwana.
Nakuelewa sana Selini. Kwa siku ya leo haitowezekana, maana siko sawa kabisa. Selini, utanisamehe kwa hili. Nilikwambia nitakutafuta. Leo umeingia kwenye 18 zangu. Wacha nikuonyeshe.
Grace, situation yako imenishangaza hata mimi, na ndio maana nikaomba tuonane kwanza. Ehe, imekuwaje kwani?
Mr. Mponda, yaani mimi kusema kweli kwa hii hali ninayoipitia sasa hivi naogopa.
Unajua wewe sasa hivi una mawenge, sababu unavyonieleza habari za kwamba Mr. Kapuya eti amekutokea kimiujiza. Hivi hiyo inawezekana vipi? Mr. Kapuya hawezi kuwa mtu aina hiyo bwana. Grace, jaribu kushusha pressure, alafu rudi katika akili yako ya kawaida.
Sijui unanielewa?
Hivi Mr. Mponda, unajisikia kweli unachokiongea? Mimi yule ndo nimemwona mwenyewe kwa macho yangu, limenitokea vu. Sielewi hata limetoka wapi. Sio kwamba nina mawenge, sina mawenge, nimemwona mwenyewe kwa macho yangu mawili, yule ni mchawi.
Okay, sawa, nimekuelewa. Na ndio maana nikahitaji kukutana na wewe. Hivyo basi, mimi nafikiri hatuna muda wa kupoteza hapa. Tuongozane, mguu wako, mguu wangu. Twende kwa mchungaji tukapate angalau maombi. Yanaweza katufanya siku ya leo tukawa sawa. Au unaonaje?
Sawa, lakini Mr. Mponda, kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie. Unajua kwa hiki kipindi ambacho napitia mambo magumu, ukichanganya na Mr. Kapuya kunitokea, kunitishia, nilikuwa naomba nije nikae kwako mpaka mambo yangu yatakapokuwa sawa.
Sawa, mimi naona hilo swala lako talifanyia kazi. Sasa hizi tuelekee tu kwa mchungaji kwanza tupate maombi.
Sawa.
Mke wako ni mjamzito sasa, ila unatakiwa kuwa makini sana na huo ujauzito wake, sababu kuna kitu hakiko sawa.
Ehe, kijana, Unajua pale mambo yalikuwa mengi afu movement za watu, mimi naheshimika mtaa. Ah, niambie.
Samahani anko, mimi kukusimamisha pale, lengo langu ni moja tu. Unajua anko, napitia wakati mgumu kwa sasa hivi. Maisha yangu yamekuwa na mazingzong sana, kiasi kwamba nashindwa hata nifanyeje. Anko, hapa nilipo na siku ya pili sijaweza kuingiza kitu chochote mdomoni. Nilikuwa naomba kama una chochote kitu uweze kunisaidia.
Kijana, kwa muonekano wako unavyoonekana wewe, kwa kuniambia kushindwa kupata kazi yoyote itakayokupatia kipato cha kuingiza riziki kwenye maisha yako, huo ni uongo. Sikilize nikwambie kijana, usikimbilie kuombaomba katika hii dunia. Unajua nyinyi vijana vijenzi mnapenda sana kurahisisha maisha. Nafahamu kwamba maisha yanapatikana kwa shortcut, ndio mnaishia kwenye kuombaomba. Sisi tulipambana tukafukuzwa majumbani kwetu, ndio unaona mapambano yetu leo hii yametujenga tukawa strong. Kwa hiyo kijana, tafuta kazi ya kufanya.
Samahani sana, hivyo unavyovizungumza ni kweli, lakini nimejaribu kupambana hapa na pale niweze kupata walau hata hiyo kazi unayosemea, lakini kila napoenda nashindwa kupata hiyo kazi. Wengi wananiuliza kuhusu vyeti, kuhusu NIDA, vitu ambavyo mimi sina. Inaniwia ugumu sana. Nimezurura siku ya pili sijaweza kupata hicho kitu. Naomba uweze kunisaidia na kuomba.
Kijana, msaada wangu ni ushauri kwako, na napenda nikuambie methali ndogo tu. Usimpe mtu samaki, mpe ndoano akavue samaki. Ukimwomba mtu samaki kila siku atakuja kukusumbua. Lakini pia nimejaribu kuona macho yako na kukusikiliza na kukuelewa. Naona macho yako kweli yana kitu. Nitajaribu swala lako kulifanyia kazi. Oh, Mr. Kapuya.
Yes.
Hey, hongera kwa kufika kwa wakati kijana wangu. Nadhani tunaweza tukaelekea.
Yeah, tunaweza tukaenda.
Kijana, nina mambo mengi sana katika nchi ya kufanya. Kwa hiyo swala lako niko nalo na nitalifanyia kazi, tutawasiliana kijana. Nitakucheki.
Sasa anko, unaniachaje anko?
Yaani leo na surprise yako. Nikwambie kitu, fumba macho.
Nifumbe macho tena mke wangu? Unataka kunifanya nini?
Sasa ndo nini fumba bwana?
Nimefumba jamani.
Sasa unafumbaje hivyo? Fumba.
Macho yananiuma ujue. Bado sijakuelewa.
Fumbuka.
Una maana gani mkono wangu kuweka kwenye tumbo lako?
Mume wangu, lile shamba tulilohangaika kulilima, kulipanda, kulipalilia, hatimaye leo tumepata mavuno. Mume wangu, mimi ni mjamzito.
Mke wangu, asante Mungu. Ama hakika Mungu anatenda. Hili ni jambo ambalo tumeweza kulipigania kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo Mungu amejibu. Mungu sio kiziwi mke wangu.
Alafu mume wangu,
Dada,
Sipa, kwa nini upo hapa? Hata kama mimi nina ugomvi na wewe mdogo wangu, haikubidi kulala nje. Umenifanya dada yako kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi sijarudi nyumbani na kutafuta wewe. Sikuwa na amani nilivyosikia kwamba haupo tena kwa Mponda. Damu ni nzito kuliko maji. Niliumia sana mpaka nilimfuata Mponda. Haya yote ni kwa ajili yako mdogo wangu. Kwa nini umefika hatua ya kufanya hivi? Unaona unachokifanya ni sahihi? Hivi watu wanakuonaje umelala ubarazani aliyakuwa dadako nina nyumba ya kulala?
Dada, mimi ni mkosefu sana. Nimekukosea sana kiasi kwamba sitamani kabisa hata kuomba msamaha kwako. Yale niliyotenda kwako ni makubwa na yafai kufanywa binadamu. Dadangu, nimeona niwe mbali na wewe. Hiki unachokiona mbele yako ni adhabu niliyoamua kujipea mimi mwenyewe kwa kile nilichokufanyia. Nimekufanyia vitendo vya kinyama ambavyo si sahihi kwa binadamu kabisa, na ndio maana unaona najutia. Nimeamua kuishi maisha yangu. Dada, haya ndio maisha yanayonistahili kwa sasa. Kwa naomba tu uweze kuniacha.
Sikia mdogo wangu, mimi siwezi kukuacha kwenye hali hii. Hivi unafikiri wazazi wetu walipo huko wanajisikiaje? Mimi niwe na furaha alafu wewe upo unahangaika. Siwezi kuwa na amani hata siku moja. Na kwa haya mazingira, hivi ukiitiwa mwizi Naomba twende nyumbani. Mimi siwezi kukuacha kwenye hali hii. Mimi ni dada yako na wewe ni mdogo wangu, haijalishi umenikosea mangapi.
Sawa dada, lakini nafsi inanisuta sana. Najuta kwa nini nilifanya yale, ila kwa vile umeamua kunisikiliza kwa mara nyingine, nashukuru sana dada yangu, na naomba unisamehe.
Usijali mdogo wangu, amka tu tuelekee nyumbani.
Nashukuru dada.
Grace, nakusikiliza.
Mr. Mponda, kiukweli mimi unavyoniona hapa ndo nimefika. Yaani siondoki kwenda popote. Kwa ukiamua unifukuze baba ni wewe. Ukiamua mimi nibaki hapa sawa. Ila swala la kuondoka mimi siondoki. Nyumbani kwangu Mponda kwa sasa ni jehanamu. Yaani siwezi kukaa tena kule. Panawaka moto. Alafu pia ukiangalia chanzo haya yote yanayonitokea ni wewe. Kwa hiyo naona hata pia una haki ya kuniruhusu mimi nikae hapa kwa sababu wewe ndio umesababisha haya yote. Na kitu kingine, sikutegemea kama Mr. Kapuya atakuwa mtu wa ajabu kiasi hicho.
Nikwambie tu kitu. Swala la wewe kuwepo hapa sio la kuniomba, ni la lazima. Na neno pekee ambalo naweza nikalitumia kwa sasa ni kusema karibu. Tena karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Wazungu wanasema feel at home.
Wow, kweli? Nashukuru sana. Kiukweli asante sana. Kwa sababu hata hivyo sikutegemea kama ungeweza kuniruhusu mimi nije nikae hapa. Asante sana sana. Yaani Mungu akubariki. Nakushukuru.
No. Hauna haja kufanya hivyo. Nikwambie tu kitu kimoja Grace. Huu mpango ili uweze kukamilika na kufanikiwa, unatuhitaji sana tuweze kuwa karibu. Kwa hiyo huu karibu wako kwa sasa mimi nauhesabu kama ni ushindi. Hivyo basi usijali. Lazima tushikamane ili tuweze kufanikiwa katika hili. Unanielewa Grace?
Mponda! Nakuomba.
Sawa, nakuja. Kama tulivyoongea.
Sawa. Mponda, unataka kunichezea? Yule mwanamke umemleta humu ndani, umesema ni rafiki yako, kumbe ni mwanamke wako. Hivi upoje wewe mwanaume? Mbona unapenda kujiambia mambo? Ufanyiwe lipi? Afu ukiangalia mimi niko na hii hali, unaamua kunifanyia hivi. Umeshindwa kufanya uchafu wako nje, unaamua kumleta mwanamke wako ndani. Kweli? Kama sio kunizalilisha nini? Au nimefanya makosa ya kubebea ujauzito? Basi niambie kama umenichoka. Kuliko wewe unaonifanyia humu ndani.
Regina, umekutwa na nini? Ina maana imefikia hatua unanipiga kibao?
Huu ujasiri umetoa wapi? Ninazungumza na wewe. Wewe
Mponda, kama umenichoka bora uniambie kuliko wewe unanifanyia humu ndani. Kwa nini
unataka kunipanda kichwani? Unataka kunipanda kichwani? Ni nini ambacho kinakupa kiburi? Sababu unazungumza vitu ambavyo mimi sivielewi. Kipi ambacho sichokijua hapo? Nimekueleza kila kitu kuhusiana na huyu mwanamke ambaye unamuona humu ndani. Unahitaji nitumie maelezo gani ili uweze kunielewa? Unajikuta na wewe ni miongoni mwa wale ambao wanajiamulia tu mambo, si ndio? Umeanza kujiamulia mambo. Umeanza kujiamulia mambo.
Kaka Mponda, simu yako inaita.
Mdogo wangu, hayo maandazi yanakutosha?
Dada, kusema ukweli tu, kwa njaa nilionayo haya maandazi ni madogo.
Pole sana mdogo wangu, naelewa na ndio maana nimekuuliza. Basi chukua na haya uongezee ili ule ushibe. Furaha yangu kukuona umekula umeshiba. Sawa mdogo wangu?
Hapa at least kidogo enda naweza nikapunguza njaa.
Kula mdogo wangu, hata usijali. Kula ushibe.
Haya dada. Sawa. Ndio maana dada yangu mimi nakupenda sana. Na naomba unisamehe kwa yale yote niliyokufanyia dada yangu. Kule mtaani kweli ningeweza kupata vitu kama hivi?
Usijali mdogo wangu, mimi nipo kwa ajili yako. Mimi ndo dada yako.
Dada yangu, naomba unisamehe sana dada. Najua nilikosea sana. Ila mimi ni binadamu. Yale nilokosea naomba uyaflash. Sidhani kama nitarudia tena kuyafanya. Nakuomba dada yangu, nakupenda sana. Na una upendo wa dhati kwangu, ndio maana hata umeweza kunitengea hiki chakula hapa. Dada, niseme tu, naomba unisamehe.
Wewe kuwa na amani. Sawa mdogo wangu?
Basi nashukuru sana. Naamini wewe ndio mkombozi pekee uliobaki katika maisha yangu. Dada, Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu. Nakupenda sana dadangu. Naahidi sitowahi kukukosea tena.
Nakupenda pia mdogo wangu. Najivunia kuwa na wewe.
Nakupenda sana, dil mera wewe tu. Nilipokuona baby moyo ulidunda, mapenzi ya ghafla nikawa nauguza. Teri aankhon mein nikaona dunia, wewe ni malaika wa maisha yangu pia.
Ukicheka najikuta napagawa, penzi lako baby linanichanganya. Usiku kucha nawaza sura yako, meri jana siwezi acha mapenzi yako.
Kuchi kuchi baby nakupenda, dili yangu yote ni yako mrembo. Habibi wangu usiniache, teri mohabbat limenigusa moyo.
Kuchi kuchi hota hai, nikikuona moyo wa dance.
Nakuhitaji karibu na mimi, my sweetie jaan romance. Oh, mmejaa nakupenda sana, dil mera wewe tu. Nilipokuona baby moyo ulidunda, mapenzi ya ghafla nikawa nauguza. Teri aankhon mein nikaona dunia, wewe ni malaika wa maisha yangu pia.
Ukicheka najikuta napagawa, penzi lako baby linanichanganya. Usiku kucha nawaza sura yako, meri jana siwezi acha mapenzi yako.
Kuchi kuchi baby nakupenda, dili yangu yote ni yako mrembo. Habibi wangu usiniache, teri mohabbat limenigusa moyo.
Kuchi kuchi hota hai, nikikuona moyo wa dance.
Nakuhitaji karibu na mimi, my sweetie jaan romance.